Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu, vipenzi watazamaji wa Maalim Shabani Online TV. Uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Kwa ajili hiyo tupo tena katika mwendelezo wetu wa vipindi, lakini leo ni tunasema kipindi cha muujiza wa Qur'ani. Tunaingia katika matukio kipindi cha muujiza wa Qur'an. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, watu wanamjaji Maalim Shabani usiku mchana. Wengi wanasema mambo ya ajabu yameanza kuja ya uongo katika dini. Matapeli wameanza kuja katika dini. Wanaitumia dini vibaya. Kuna watu wengine hawakusoma, ujue, hawakusoma, hawajui, wanafuata dini tu kwa matamasha. Kumsomea mtu bismillah na akapona, au kumsomea aya katika Qur'an na akapona, yeye anakwambia mnaiharibu dini. Na kati Allah mwenyewe kashasema nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun. Huyu ukimkuta mtu anaropoka vitu kama hivi, anakuwepo hajaisoma dini na wala Uislamu wenyewe inawezekana haujui, anafuata tu tamasha tu basi. Kwa sababu huwezi kusema kile unachokifanya ni kitu ambacho hakifai. Je, limetumika tunguli pale? Imetumika nini? Imetumika nini? Yametumika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu hawezi kuamini yale unayoyafanya. Mfano kama mimi Maalim Shabani huwa napita sometime mtaani. Alafu lingine ili niwaeke sawa, mimi huwa na kituo cha tiba nafanya. Na mtu anakuja anatoa sadaka maalumu ndio namfanyia dua. Lakini huwa kuna siku najitolea mimi bure. Najitolea mwenyewe, naingia mtaani nawasaidia watu 10, 15, kwa sababu hao watu mimi nikikaa hapa hawezi kujua kwamba Maalim Shabani anafanya dua. Ndio maana nakwenda kule mtaani nawafanyia dua watu 15, watu 20, kadiri wale Mwenyezi Mungu atakavyowafikisha, na wapa tasaddaku ya ma'u shifa, then tunarudi zetu. Moja katika matukio ambayo watu wameyajaji sana, moja katika matukio ambayo watu wameyajaji sana, eti Maalim Shabani anamsomea mtu tu mara moja, alafu tena anapoa. Mfano angalia kama tukio hili hapa, huyu mzee hapa muangalie, alikopo na tatizo la macho aoni mbali. Emu mtazame huyu mzee, alafu mtu unamwambia kwamba huu ni muujiza wa Qur'ani, anasema bana hii hapana. Sasa unataka tufanyeje sasa? Mwangalie kwanza huyu mzee, ndugu yangu mtazamaji.
Lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara ya ayuha an-nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Hebu angalia tena. Naam. Hali ikoje? Neema inakuja kidogo. Mzee, umepokea kwa adabu na heshima, umeshanifahamu eh? Mwingine anaweza kuona kwamba kama ni wahuni tu wamekuja wana mambo yao. Kwa ile adabu na heshima ya kukupokea tu, na sisi lazima tukuheshimishe. Mzee, haya chukua, wala sikuuzishe tena. Haya ndio haya niliyokuweka. Wewe asubuhi weka kwenye macho yako. Sasa hivi imepungua, tunataka na hiyo kidogo, kwa sababu tu tunaenda na wakati, muda unakwenda, hatuna muda mwingi sana. Endelea kuweka kwenye macho yako, mengine mpaka kichwa kizima, mengine chukua vifuniko vitatu kunywa. Shekhe, huo hiyo kidogo iliyobaki itakwisha moja kwa moja insha Allah taala.
Naam. Sasa tumemuona huyu mzee hapa, hichi ambacho kilichotokea hapa. Ndugu mtazamaji, na katika haya majambo, katika klipu hizi mimi huwa ninajitoa shaka na ninawatoa shaka watazamaji, nawaambiaga wallahi wa billahi wa tallahi, kama natumia uchawi, kama natumia mazingaombwe, kama ninampanga mtu, Allah niangamize. Na wewe ukiona kwamba unaweza kuzungumza uzito wa maneno hayo, jitokeze, nenda sehemu, fanya kama kweli utumii mashetani au utumii maruhani au una mahudamu yanayokusaidia katika jambo lako. Alafu hapa kiapo kama hiki, mwambie Mungu wewe, kama mimi natumia kadha kadha kadha, niangamize. Alafu utaona Mwenyezi Mungu atafanyeje. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, haya ni matukio moja katika nililokupa. Huu ni muujiza wa Qur'ani, na Qur'ani utabaki muujiza mpaka siku ya Kiyama. Kikubwa zaidi uwe na yakini, usiwe mchanganaji wa habari, mara kuku mweusi, mara konokono pori, mara sijui vibuyu, mara sijui kaniki, mara sijui kanga sanda, sijui ile matakataka tele, alafu hapo hapo unataka usimame na Qur'ani, kitu ambacho Hakiwezekani. Simama na Qur'ani. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu alafu simama kisawasawa. Kama umeiamini kweli Qur'ani, simama kisawasawa, alafu omba hali ya kuwa una yaqini, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mungu alafu una yaqini kwamba unajibiwa. Ndugu mtazamaji, nataka nikuonyeshe tukio lingine kama hili hapa. Mwangalie, tumwangalie. Hebu mwangalie kwanza huyu hapa ambaye nilikuwa nimemsomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani alikuwa na tatizo la alikuwa na tatizo la mkono, nafikiri huyu mkono, bega lilikuwa lamsumbua. Nikamsomea alafu sio bega sio kifua, kitu kama hicho. Hapa tulikuwa nafikiri ni stendi. Basi hebu muangalie kwanza wewe mwenyewe utakuwa shuhuda wa nafsi yako, uamini kwamba Qur'ani kweli ni muujiza. Hebu tumtazame kwanza huyu bwana hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh, mrudisha hivi. Hebu research namna hivi, lile bega bado lauma?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Alijaisha moja kwa moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu research tena shekhe. Ile kama sindano ipo?
Hamna.
Hamna. Shekhe, wanifahamu mimi?
Sikufahamu.
Au nimekupanga na wewe? Mara utasema amekuja na watu wake pale. Wallahi wa billahi wa tallahi sijampanga mtu yoyote ndugu yangu mtazamaji. Hii sheka hapa shekhe. Shekhe, hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo sio usanii, sio mazingaombwe. Kama mimi nafanya mazingaombwe basi Mwenyezi Mungu aniadhibu. Kama ninafanya kweli natumia maneno yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anisaidie na anisimamie. Shekhe, nakuuliza tena, hali ya bega ikoje?
Iko safi.
Kabisa. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri shekhe. Naam, tumeona hii ndugu yangu sio mipango. Unampangeje mtu? Na wala sio mambo ya kughushi ghushi. Umeshanifahamu vizuri eh? Utapangeje watu wangapi humu mtaani? Siku moja nilikuwa na watu wangu fulani katika masala haya ya tiba, tunazunguka mtaani, nikawaambia jamani, ni watu wa kurekodi. Nikamwambia jamani, twendeni tukarekodi sehemu fulani, tukafanya zile tiba zetu mtaani. Tulipokwenda lile eneo akaniambia mahali hatutaki kufanya hapa, hem twende sehemu nyingine. Makusudio yao pia hata wao wenyewe walikopo hawaamini kwamba kile anachokifanya ni kweli, wakasema tusifanye hapa, twende sehemu fulani. Na tulipofika hapa wakaniambia na hapa pia tusifanye, hem twende sehemu fulani. Nikamwambia twendeni tu, sina wasiwasi kwa sababu unachokifanya mimi natumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawaponya waja wake kwa rehema zake na mapenzi yake na huruma yake. Mimi ni sababu tu. Tumwangalie huyu mtu wa mwisho ambao huyu ni bwana huyu alikopo na tatizo la kiuno, akasomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa hapa Allah akampa shifa. Hebu tumwangalie huyu mpaka inafikia tu ananyanyuka, anashuka, ananyanyuka, anashuka, kiasi ambacho kiuno kimepotea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu wote ni utukufu wa Qur'an. Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma, mtu atajiuliza mbona sisi tunasoma sana, mbona haiwi? Hiyo sasa ni amri ya Mungu. Kwa nini watu wengine wana magari, wengine hawana, wengine wana magorofa, wengine hawana? Mbona wengine wanamiliki majumba zaidi ya 10, kuna mtu hata sehemu ya kulala hana, anapanga kila siku. Kuna watu wanatembelea magari, wengine wanatembea na mguu kila siku. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarzuku man yashau bighairi hisabi, humruzuku amtakaye pasina hisabu. Mimi naamua tu kumpa mja wangu hili, anampa. Sasa na fadhila za Mwenyezi Mungu ni zingi. Sasa hii mimi nasema ni katika fadhila za Allah, tusizijaji sana, tumwachie Mungu mwenyewe. Tumwangalie huyu jamaa alikuwa na tatizo kama sikosei mgongo au kiuno, afu tuone hapa namna alivyopona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwangalie hapa.
Mwalimu wa kiuno kwa wawili, kuna mwingine mzee naye hapa tatizo hilo hilo.
Shehe, kiuno kamsumbua, tunamtibia hapa hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia kheri. A'udhu bil shehe, miguu hii mikono leta nyuma, leta nyuma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inauma lakini stahimili kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Stahimili shekhe, sasa hivi tunamaliza sawa? Allahu akbar. Allahu akbar. Stahimili shekhe. Allahu akbar. Shekhe mnyanyuka. Nyanyuka shekhe. Hem, tuambie shekhe, kiuno bado kinauma?
Niachia.
Kimeachia. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni, huu sio usanii, sio ujanja. Sisi huwa tunafanya tiba, ila siku moja huwa tunatembea kwa ajili ya kuwasaidia waja wa Allah. Shehe, nakuuliza kwa mara ya pili, kiuno bado chauma?
Wa kiume.
Hakiumi?
Kwa mbali.
Kwa mbali kidogo. Hemshika shekhe, na kwa mbali tunataka iondoke biidhnillahi alkarim. Bismillah. Waachia, legeza, sio usiogope bwana. Bismillah. Legeza tu shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu tuambie ile kwa mbali bado ipo shehe?
Imetoka.
Imetoka kabisa. Mashallah. Ndugu zangu, mtaweza kuona kama usanii au kama ni magumashi. Kama mimi nimempanga mtu yeyote, nimesema kwamba hapa ukija.
Allahu Akbar. Huu ndio muujiza wa Qur'ani ndugu mtazamaji. Hii niko nataka nikuonyeshe tu. Hii ninakuonyesha. Na kweli na hapa nitarudia tena sema wallahi wabillahi watallahi, kama nampanga mtu katika matukio hayo, kama niliyowaonyesha, kama ninafanya mazingaombwe, kama ninafanya uchawi, kama nina majini, Allah niangamize. Lakini kama ninafanya natumia yaqini ya kweli na natumia maneno ya Allah bil yaqini, Allah nisimamie, hii ni sababu ya kuniingiza peponi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Ni faida kwa jamii. Sisi hatuna la ziada, tukutakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.